Yes, good morning, habari za asubuhi, mambo vipi? Umeamka salama, umeamshwa salama? Mshukuru Mungu katika yote. Tunamshukuru Mungu, tumeiona siku nyingine tena. Ngoja niamshe maji kwa huku ili mnione vizuri sura yangu. Tumeiona siku nyingine tena na tuko vizuri kabisa. Karibu sana kwenye Dadas ya East Africa TV inayokujia hapa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili za asubuhi. Tunakutana hapa. Yaani ni kila siku tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mwanamke anaamshwa kwenye sekta mbalimbali. We, nimeongea kitaaluma zaidi. Sasa ndugu zangu, niwakumbushe kwamba sisi tupo katika maisha ya kidigitali, na katika maisha haya miongoni mwa vitu ambavyo vinawaingizia watu mtonyo mara nyingi sana ni content creating. Kwa hiyo wewe kama unaangalia sasa hivi ni mfanyabiashara au tu kwa mama wa nyumbani, labda unauza vitumbua pale nje, uza kisasa au ingia katika simu yako YouTube, Instagram, kuna watu wanaposti siku hizi mapishi. Jifunze zaidi, uende kisasa na wewe una page yako, unaonesha mapishi yako, unajirekodi, unajua jinsi ya kucut, yani kila kitu kinafundishwa mtandaoni. Lakini haya mambo utayafanya vipi kama huna wifi ya kueleweka, mtandao wako unayumba yumba nyumbani? Basi wewe hakikisha unanunua kifaa chako kutoka Airtel cha 5G Smart Connect ambayo itakusaidia, itakuwezesha. Hii ina kasi ya radi haswa haswa, ndugu zangu, radi yenyewe ile. Yaani ni 5G kitu kinakimbia hivi, una upload vitu vinapanda, una post vitu vinapanda. Yaani una tag, unaweza ukaview vitu vyako, maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa hiyo usiwe mzembe. Hapa nimeongea na mama ambaye ni mjasiriamali tu mdogo mdogo, yuko nyumbani, anafunga vitumbua vyake, anafunga mandazi yake, lakini una smartphone, unaweza ukafanya kitu. Hebu jiunge na Airtel uanze kuona mambo yalivyo ya kisasa kisasa.
Ndio.
Mimi ninaitwa Najma Paul Ntobi. Nitawaambia kwa nini nimesema hiyo mwishoni. Niko na Boke pamoja na Mwanne.
Hi.
Wazima?
Salama.
Umependeza by the way, Najma.
Kalbi fil Madina.
Yani umependeza sana na hiyo inaitwaje? Blazer.
Hii inaitwa Look Cute.
Mwanne.
Sana.
Hata wewe hereni zako ni nzuri tu.
Ndio.
Ndio.
Umependeza.
Nilitaka niwaambie mwenzenu nimeongeza Ntobi. Baba yangu juzi nimeenda kumuona. Kwanza anawasalimia sana na anasema you are all doing a great job.
Oh, nice. Ah, thank you, thank you.
Yeah. Nashukuru Mungu anaendelea vizuri, tuseme 170%, 70, 60%. Lakini anajitahidi, anafanya mazoezi na all that. Sasa tulikuwa tunapiga story, alikuwa na wenzake walikuja kumsalimia wa polisi. Akawa anasema huyu binti yangu yuko kwenye kipindi cha Dadas, anajua mpaka channel number ya DSTV.
Ndio.
Toba, 324.
Kaitaja.
Ah, sorry, 384.
Akasema I watch. Yes, akasema I watch the show, lakini Najma hajui, yeye anataka Najma. Hajui, ora anaita Apo jina la nyumbani. Akamwambia sasa huyu ndo hapo mnaomsikiaga, ndo yeye. Oh, nice to meet you. Mbona tunakuona unasema tu Najma Paul? Na mimi nilitaka nimuulize kwa nini amaliziaji jina, watu watajuaje kama Paul mimi?
Ah, kipindi chetu kwanza actually ni hiyo Najma Paul tu anasema, lakini huwaga ni Najma. Kwa sababu sisi kipindi chetu tunatumia jina moja tu la kwanza.
Yes. Moja, Boke Najma Mwanne.
Ndio maana hata mimi sitaji jina langu la pili wala hata mwana.
Yeah, sema tu huwa ni brand na mimi nakuaga na Najma Paul tayari limenikaa, tayari ni kama brand yangu yani.
Yes.
Kwa hiyo mzee Ntobi. Najma Paul Ntobi, mimi ni mtoto wa mzee Ntobi. Proudly jamani, ndio huyu mtoto wake jamani, kashishi.
Sawa.
Nimemaliza kesi.
Sawa mwanangu.
Ndio, mko salama kabisa eh?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Basi sawa, wewe ushakunywa maji eh? Jamani, una haraka.
Yes, nilikuwa na kiu sana.
Jamani.
Yaani nilikuwa na kiu, yani kiu.
Haraka sana dadangu.
Nilikuwa naona kwanza mnachelewa. Yaani kiu.
Mimi nimefunga sita.
Unaendelea kumbe?
Nimefunga sita, kwa hiyo sinywi maji haya.
Basi hongera, endelea. Na bado asante kwa kutuunga kwa Rezma pia tunamalizia, kwa hiyo tuendelee.
Mpaka nitakuja kufungulia.
Sawa, basi Jumatano leo Family Wednesday, Jumatano ya malezi, familia, tunarudi baada ya mapumziko mafupi. Okay, sasa soga yetu ya kwanza bwana, hii sio familia bali ni biashara na wanawake. Ndugu zangu, sijui mlikuwa wapi huu sikukuu hii, weekend hii kulikuwa kuna mvutano mtanange huko mtandaoni kati ya wafanyabiashara hawa wawili. Hapa ninamzungumzia Fahyvanny, Fahyma, lakini pia ninamzungumzia mfanyabiashara Niffer. Wote walikuwa wanauza magauni. Magauni haya nasikia wa kwanza kuposti gauni hili alikuwa ni Fahyma aka Fahyvanny. Na tutaona hapo videos, picha wakati tunaendelea kuzungumza. Naambiwa bwana kwamba Fahyma alipoposti lile gauni aliposti colors tofauti, na ili gauni mtu wa kwanza kuonekana nalo amelivaa katika mitandao ambaye yuko Related na Tanzania ni mke wa Jux, Priscilla. Kwa hiyo hilo gauni unaloliona hapo Priscilla ndo alilivaa. Fahyma akaja kuliposti kwamba na yeye analiuza kwa shilingi milioni 1. Kwamba ili hii karibuni gauni linauzwa ili shilingi milioni 1 karibuni. Kwa hiyo kutangaza rangi tofauti. Bi Niffer na yeye akaonekana baadaye naye ameliposti akasema kwangu unalipata kwa shilingi laki hizi na nusu tu.
Tatu na nusu.
Hilo hapo.
Kutoka milioni 1.
Yes, hilo hapo kama mnavyoliona. Lakini baadaye Fahyma akaposti Insta story, alizifuta haraka kidogo, lakini Juma Lokole alizinaka ngana, mimi niliziona. Akaandika kwamba asante Niffer kwa kuja kunisapoti, najua umemtuma bodaboda aje anunue, hukutaka kujulikana ni wewe ndio unanunua. So inasemekana Niffer hili gauni amenunua, alafu amekuja yeye anachokitambaa hana magauni.
Okay.
Fahyma ana gauni zima, ndo kama hivyo unavyoliona. Kwa hiyo mtanange upo. Gauni hili ni milioni 1 au 300,000?
Subiri kwanza. So okay, so msinione
Na asili yake ya hili gauni ni 1,300,000.
Yes, yeah, alipost Fahyma.
msinani kwamba si, I don't know the story, but nimeiona, but I didn't know kama ambavyo hapo umeielezea vizuri, but I've seen hiyo gauni na nimeona, nilikuwa naonaona, but
Hatu usijali. Yes.
Vitu vitu mtandaoni.
sijui nini kinaendelea wala hata I didn't pay attention, to be honest, kwa sababu sio mambo yangu.
Sio mambo yako kwa kweli.
Ndio.
So hilo gauni linashonwa au linanunuliwa lilivyo hivyo hivyo?
Hilo gauni kwa Fahyma lipo kama lilivyo. Inaonekana amechukua mizigo nje, upo.
Okay.
Niffer anajaribu kuambia watu kwamba kwake lipo, lakini inasemekana na wadau wa mtandao ni kwamba kwake halipo, yeye amelinunua kwa Fahyma kuja kuliuza kwa gharama nafuu, aone uamko wa watu and then she knows where the material is.
So, okay, so another thing. Hii gauni anaweza kununua material akaitengeneza hivyo hivyo.
Ndio.
It's not kwamba ni ready made.
Ndio inavyosemekana, ndio inavyosemekana, ehe, ndio inavyosemekana.
Sio ready made hii gauni.
Lakini sasa kwa mfano yeye analiuza lenyewe ilivyo kama unavyoliona, lakini Fahyma anauza na cha ndani, sababu lenyewe linaonesha kwa chini huko. Kama ukilivaa only itself linaonesha mapaja.
Sasa wewe umejuaje kama huyu mwingine Niffer anaiuza kama yenyewe bila cha ndani? Kwani ameshaanza kuuza?
Amesha posti, ameshauza ndio.
Ameshauza? Kuna watu wameenda kununua kwake 350,000.
Na yeye pia
Yes. Na alikuwa na post feedback kwamba watu magauni bado yanapatikana, njoeni. Kwa hiyo baadaye ndo watu kuuliza like Niffer amelitoa wapi ile gauni, ndo Fahyma kuja kusema Niffer alikuja kulinunua ile gauni kwangu kupitia mtu.
Huh?
Na kuchanganya bado.
Okay. Yeah, sijaelewa.
Mwanne msaada.
Sijaelewa. So
Unaliona hapo Niffer alivyolivaa, najua uoni, lakini ndani amevaa tight na top.
ndio.
Hilo gauni lina gauni, lina nguo yake ya ndani kama mimi nilivyovaa ile gauni ya juzi nilopost. Ina gauni ya ndani afu unavaa lile la juu ambalo ni transparent.
Okay.
Kwa hiyo yeye ameposti amevaa hilo gauni na tight, unamwona amevaa tight ile pale. So she's just showing kwamba analo hilo gauni, lakini inasemekana halipo dukani kwake.
Yaani sasa watu wamenunuaje kama halipo dukani kwake Najma?
Si ukija ndo ana kitambaa, yeye ana kitambaa, hana gauni.
Kwa hiyo anakushonea hapo hapo.
kwa mujibu.
Is it the same kama
Nasikia sijui sababu mimi sijaenda kununua honestly.
watu walionunua wameonekana?
Like watu wanasema it's not the same. Watu wanasema it's not the same.
It's not the same.
Yani it's the same dress kabisa unaiona, lakini the material is totally different.
Ah, watu wanasema kumbe kuna watu wamenunua. Na yeye hilo ambalo sasa kama yeye analo, okay, another thing, sorry, the lawyer in me just has so many questions. Kama yeye analo anashona huko dukani kwake, kwa nini alichukua, kwa nini alienda kununua la milioni 1 kufanyia tangazo?
Now there is where kila mtu anajiuliza kwa nini afanye hivyo. Ina maana watu sasa ndio kuja kwenye conclusion kwamba Niffer anaharibu biashara za wenzake, she keeps on doing that. Kwa nini ameenda kuchukua gauni la milioni 1 ali aliuze kwa 350,000?
Okay, another question.
Kwa hiyo the discussion online was kwamba je, anaharibu biashara za watu ama anajaribu kuwafanyia watu favor?
Yeah. Hii story na loopholes nyingi sana ambazo I don't understand, lakini maybe tuongee kuhusiana na biashara because nitauliza maswali the whole day.
Na mimi siko kwa ajili ya kukujibu.
See, so many things are not making sense kwangu, so I have so many questions, but all in all,
Sasa sisi tumeleta mezani sio kumsema mtu yoyote. We highly respect every business woman jamani, DADAZ ni ya wanawake. Kwa hiyo hatuko hapa kumsema Fahyma wala Niffer. Sisi tumetoa hiyo ni content tulioitoa mtandaoni, tumeileta hapa. Tunauliza ushindani wa kibiashara kwa wanawake jamani, mnauonaje? Unaje? Yani upo katika hali ya kuinuana Ama tupo katika hali ya kuendelea kushushana chini, kudidimizana kwamba huyu hana, huyu hawezi, mimi ndo naweza, njoeni kwangu. Ama tupo katika ushindani wa kuhakikisha tuna everybody anaonekana na anafanya kitu.
Mtanange huu unataka kwenda kama ule wa mwanzo ule dada zetu wapishi. Maneno mengi yalikuwa akiongeleka hapa. Shibuheti na Shilole, mambo mbalimbali yaliingiliana hapa, lakini mwisho wa siku maisha yakasonga mbele baada ya kukutana kwenye msiba wa Grace Mapunda. Na tukija huku nako tena eka eka mtandaoni, huyu kaposti bei hii, huyu kaposti bei hii. Biashara, unajua biashara ni trick tu ambayo wewe unasema ngoja mimi nitumie trick hii kwa ajili ya kupata wateja zaidi. Mnaweza mkawa wote hapo mnauza vitumbua, lakini huyu kitumbua chake kiko tofauti na cha kwako. Pengine wewe utatia utakandia ama utachanganyia na nazi, mwingine atakuja kutia na maziwa na mayai, mwingine atatia tu maji tu ili mradi tu mambo yaende, atasagia na maji au viliki kwa mbali, unataka viliki usiweke. Yaani ili mradi tu katika kujua namna gani ataweza kumvutia mteja wake. Na bei kila mtu anapanga kulingana na yeye ule mzigo alivyoupata. Mwingine anaweza akapanga bei yani apate shilingi 1000 tu pengine. Yaani asipate ile faida kubwa, apate faida tu ndogo. Mwingine anataka kupata faida sasa na kuuzia mpaka na AC, vioo vile vya dukani vyote ameingiza gharama yake hadi umeme unamlipia wewe katika ile bei ya nguo moja ambayo nani. Kwa hiyo kila mtu anatumia trick. Sidhani kama mtu anakuwa na lengo la kutaka kumdidimiza mwenzake katika biashara, kwa sababu kila mtu ana riziki yake. Wewe unaweza ukaweka nguo yako hapa ya 500,000 afu ile ile mtu akaja kusema na uzoefu 50. Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Anaweza mtu akaenda kuchukua kwenye ile 500,000 anayoitaka, ajue hii 500,000 kwa nini? Kwa sababu wanasemaga rahisi ni gharama. Rahisi gharama kivipi? Unaweza ukanunua kitu cha kwa bei rahisi, lakini kikaja kukufanyia ukajikuta unakuja kulipia lipia hicho zaidi ya mara 999, yani kuja kuingia gharama ile ile ambayo ungeweza kununua kitu ambacho expensive. Kwa hiyo kitu kikiuzwa expensive, unajua kuna namna ndio maana kikauzwa bei ile. Na ukiona kitu kiko bei rahisi, ukasema ngoja nikachukua huko rahisi huko labda huko bei, pengine urahisi wake mwisho wake ukajikuta kama buchani huko nyama kilo shilingi 10,000, pale nyama 7,000. Kumbe ile imeshaoza ile. Unakwenda kununua, unakwenda kupika, unakuta jamani nyama mbona sielewelewi. Kumbe yule mwenzako ana maana yake kuuza ile nyama 7,000 kwa sababu kajua hapa hii ishalala siku tatu kwenye friji, nitamuuzia nani mimi 10,000 kilo?
Wewe tena mnashadadia 7,000, mbona anauzaga 7,000?
Mwenzangu pale bei rahisi bure buchari pale, kumbe nyama yake mindaza inalala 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 tena kwenye friji mpaka vinaharibika.
Mnakula mindaza ilolala.
Lakini ule 10,000 katulia pale, nyama yake fresh katoka Vingunguti, mbuzi ng'ombe kachinjwa, iko pale buchani
Kwa hiyo cheap is expensive.
kabisa.
Yeah.
Ndio studio.
No, from the story hapo umenielezea na jinsi ambavyo tunaongezea ushindani wa biashara kwa sisi wanawake, there's nothing wrong with kushindana kwenye biashara. It's a good thing kushindana kwenye biashara, lakini unafanya huo ushindani kwa intention gani? That's the question. What's your intention? Wakati unafanya huo ushindani. Kuna watu wengine wanafanya ushindani kukuharibia tu kwa sababu ameona unafanya kitu chako hiki kizuri akaamua kuja kukuharibia pale pale, au mwingine ameona umefanya kitu chako kimeenda, naona na mimi ngoja hapa pa, lakini napatia pa kukuharibia wewe, because just from hearing from the story something is not right. Kuna kitu hakijakaa sawa hapa, na wanawake inabidi tuangalie sana kwenye hivi vitu. Wote tuko tunapambana, yani kila mtu yuko anapambana na issue yake, yani kila mtu hajakaa kizembe, anapambana usiku kucha huko huku yuko huku yuko huku kwa ajili tu ya kufanikiwa kwenye kile kitu chake wanachofanya. So ukimuona mwenzako anafanya, the timing of this whole thing is fishy. Ukimuona mwenzako anafanya kitu, okay, sidhani kama imekaa vizuri kuja sio kumharibia but kumwekea yani kitu kama hiko in the middle, alafu useme ujifiche kwenye swala la niko na mimi nafanya biashara. Mwanne leo hii na hapa Dar es Salaam tulipo tuko tunajuana wanawake wafanya biashara, wajasiriamali ambao wanafahamika kwenye mitandao wanafahamiana, wanajuana. Unajua kwamba fulani anafanya biashara hii, ameposti hii ni biashara yake. Wewe hapo hapo, yani hapo hapo, yani muda si mrefu na wewe unasema hiyo hiyo unaifanya, alafu on top of that unachukua model ya mwenzako Kufanyia biashara. Do you understand? There's something fishy here. Yani even though the story sijui vizuri sana, but kwa jinsi tu Najma alivyonielezea, something is not right. Kuna kitu hakijakaa sawa hapa kwenye huu ushindani uliofanyika hapa katika hawa mabinti wawili, which kwangu mimi naona huu haukuwa ushindani but only kuharibiana tu kwenye swala la biashara, kwa sababu kama viatu watu wanauza viatu wengi, nguo watu wanauza nguo wengi, saluni watu wamefungua saluni wengi, yani nini yani, lakini haiwezekani Mwanne mimi nikasema leo hii wewe umesema Mwanne umeanzisha vijora na vijora vyangu hivi hapa na viuza elfu ngapi sasa hiyo, yani 18,000 let's say kwa mfano, alafu mimi hapo hapo, yani muda si mrefu kama vya kwako hivyo hivyo, alafu kabisa tunajuana kabisa hapa, alafu nikasema mimi hivi hivi hapa vya Mwanne tu tena sio 18,000, mimi naziuza 5,000.
Ndio.
Do you understand? 1,300,000, the proximity of it all, and something is fishy, kuna kitu hakijakaa sawa. So tukiwa tunasema kwamba tunashindana kwenye biashara, it's fine, kila mtu ana haki na uhuru wa kufanya biashara, lakini usifanye huu ushindani kwenye kumharibia mwenzako, kwa sababu wewe mpaka kwenda kuagiza nguo ya mwenzako ili uigilizie uje uiuze kwa bei ya chini, what are you doing? What are you doing?
Mambo ni meusi.
Umeelewa? Yani it doesn't really sit well with me. Yani sio ushindani ambao naweza nikausupport kwa kweli.
Na ni rahisi sana kupoteza wateja na kujiharibia jina lako ukiwa unafanya vitu kama hivyo. Watu watakuwa washazoea wewe ni mtu wa kwenda kuchukua vitu vya watu, kuja kukopi, kushusha bei and all that. Yani it's very bad. Mi niseme tu, nadhani mmeongea yote. Niseme tu kwamba mwanamke ambaye unaangalia kipindi sasa hivi, yani kumshusha mwanamke mwingine ili wewe ushine, yani ni miongoni mwa shida kubwa sana ya afya ya akili pia. Na yani unahitaji elimu. Unahitaji elimu na unahitaji na maombi wewe, kwa sababu yani it does not, haihitajiki wewe umuumize mwingine, umshushe mwingine, umdogoze mwingine ili wewe uongezeke, ili wewe ukue, ili wewe ustawi, ili wewe ufanye kitu kingine cha baraka. Yani kwanza hiyo sio baraka, mnajitafutia tu shida muda mwingine. Kwa hiyo yani utafanya sawa, utajiona umewini, umeingiza viela, lakini at the end of the day OG anabaki OG. Yani kilichopo ndo kilichopo. So wewe utafanya, utaona ni ndo ile umeingia tu umetaka kufanya kitu kama mtu mwingine, huna consistency, hujui planning and all that, unaishia njiani. Kwa hiyo kila mtu amepewa karama ya kufanya kitu and the cake is too big. Yani everybody can get a piece. Hatuna haja ya kung'ang'ania upande huo huo mmoja.
Keki inaisha bobo.
Keki inapoelekea it's still big.
The cake is too big wapi? Keki inaisha, watu wanakula sana vipande.
Mbona vipande?
Sasa mwisho ndo ataondoka na ataishia ndio maliwato.
Watu keki inaisha babu.
Kuna mtu kaondoka na keki jamani,
Mtu kana
Ataishia maliwato.
inasemekana.
keki ah! Mtu anaondoka na keki yote anakimbia naye babu.
Kifuatacho ni kubeba pisi tatu tatu.
Kisukari, kisukari.
Pisi tatu tatu kila mtu.